Zima kabisa. Naona wakati tunazungumza mzee ulikuwa unatikisa kichwa, una
Salama kabisa. Binti alikuwa anazungumza maneno kuntu kabisa.
Wewe ni shabiki mkubwa wa Simba na jezi yako.
Ni kweli.
Mzee, shabiki wa Simba tangu mwaka gani wewe?
Kwa kweli nikisema mwaka siukumbuki kwa sababu nilijikuta napenda Simba tangu nikiwa mdogo. Sababu zake sijui, iko kama kilema cha mwili vile, kama nimezaliwa nacho.
Kadi yako ya Simba namba ngapi?
Namba 0578 nilichukua mwaka 1977.
Simba leo imeshinda dhidi ya Dodoma Jiji ushindi wa magoli 3-0. Inakukumbusha nini ushindi wa leo?
Simba inanikumbusha kwamba sasa hivi Simba iko vizuri. Inakuja katika ile pattern yake ambayo ilikuwa miaka ya nyuma au siku za nyuma tulikuwa tumezoea kuiona. Wamecheza mpira wa pasi kiasi fulani wanajiamini, na ndio mpira ambao tunauhitaji. Na kimataifa usiwe na papara ya kucheza mpira hapana, ila ukitulia mipira ya kimataifa ndio inatakiwa, kwa sababu unatulia ukiwa na malengo kwamba natulia hivi ili lengo langu nifanye nini. Kwa hiyo Simba sasa hivi wanarudi katika mfumo wao, wanatengeneza ile beam pattern ambayo ya kuweza kufikia malengo.
Kocha Zoran wakati anaondoka aliacha Simba imecheza ligi kuu mechi mbili za ligi kuu, lakini mpaka sasa hivi tena Mgunda naye amekuja amecheza mechi mbili za ligi kuu. Kiwango cha Simba wakati wa Mgunda na kiwango cha Simba wakati wa Zoran, kipi unachokiona wewe ni kiwango kilikuwa bora, Simba ilikuwa kiwango bora zaidi?
Unajua kuna wachache sana wanaweza kutathmini mchezo unaposhinda kwamba pale kuna makosa au hakuna makosa, na ni wachache, na tulio wengi tumezoea ile mbugila mbugila. Lakini mimi niseme kipindi kilichopita sijui kulikuwa na nini ndani ya Simba, pamoja na kwamba alikuwa anashinda, lakini tulikuwa hatufurahi zaidi. Tulikuwa hatufurahi tukikaa majukwani, tunakuwa na roho tu ya wasiwasi. Lakini tofauti na Mgunda. Mgunda pamoja wanamwita Guardiola na nini, mimi kwa kwetu, kwa lugha ya kwetu namuita hondo hondo, mlezi wa wana. Unapokuwa na timu kama una watoto, sasa kama unawafanya watoto wakiwa katika malengo mamoja inapendeza zaidi kuliko kuwagawa, huyu simtaki, huyu sifanye nini, manake ukali mwingine wakati mwingine hauna maana. Kwa hiyo yule kocha aliondoka alikuwa kidogo anatuboa kwa ajili hiyo. Simba imesajili kwa gharama kubwa wachezaji, lakini yeye amekuja akawa anaanza kuwabagua wachezaji, tofauti na Mgunda. Mgunda ni hondo hondo, mlezi wa wana. Wachezaji sasa hivi naona wanafurahia, wanaenjoy, na ndio maana unakuta wanacheza vizuri.
Na nyinyi mashabiki pia mnafurahia na kuenjoy.
Na sisi tuna enjoy na kufurahia. Unapompiga mtu goli tatu, alafu pamoja na hayo umekosa magoli kadhaa ambayo kwa kudura tu ya Mwenyezi Mungu unakuta mpira umekwenda kumegonga nguzo, kwa sababu naamini mpira uliompita golikipa ukagonga nguzo ulishamshinda golikipa. Lakini sasa kwa sababu umekwenda pembeni, basi ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Malengo ya Simba msimu huu katika michuano ya klabu bingwa kufika nusu fainali. Vipi unavyoona kwa mwenendo wa kikosi hiki, mnaweza ikafikia huko?
Mimi niseme kwanza tufike robo fainali. Nusu fainali tutafurahi zaidi, lakini kama tutafika robo fainali itakuwa ndio hasa tumefikia malengo ya katika msimu huu. Kwa sababu gani? Tumeshacheza makundi mara kadhaa, sio? Kwa hiyo tuje sasa tuifikirie robo fainali ambayo ilitutoka tonge mdomoni katika miaka miwili iliyopita.
Msemaji wa Simba amekuwa akilalamika na akitoa angalizo kwa mashabiki wa Simba. Wengi wamekuwa hawajitokezi viwanjani. Wewe kama shabiki wa Simba ukikaa na mashabiki wenzako, nini unaona shida ya nyinyi kutokuja viwanjani?
Mimi niseme labda haya mabadiliko ya nyakati. Unajua usiku ni usiku, na mazingira ya kutoka hapa mpaka kufikia magari tunakokwenda huwaga ni magumu, na wengine wanatoka mbali. Kwa hiyo kama ni usiku kidogo naona hii inatupa kidogo shida, kwa sababu unapotoka usiku na kwenda nyumbani kwako usiku, alafu usafiri wa barabara hii ya kutoka uwanja wa Taifa kwenda kuungana na magari yaliko inakuwa kidogo ni mgumu, kwa sababu yana muda wake anakata. Sasa mechi kama hizi inatakiwa tu watu wenye moyo na mapenzi makubwa, lakini pia hata wale wengine tujitahidi tufike. Lingine mimi nilikuwa nataka kusema, naomba hata uongozi wa TFF uangalie kitu kimoja ambacho kinatokea hapa uwanjani, kwamba Simba inapocheza rangi hizi ziko mpaka kwenye katiba zetu, nyeupe na nyekundu, sawa na wenzetu wa upande wa pili wana rangi zao.
Nyeupe na nyekundu.
Ukiwachanganyia habari inakuwa shida. Sasa tuje kwa hawa ball boys ya kitoto, tunacheza mechi yetu alafu wao wanavishwa jezi ambazo ziko tofauti na sisi. Kwani nyeupe hakuna, za blue hakuna, si wavae?
Lakini unapowachezesha wewe bado wanatutoa katika mazingira fulani, kwa sababu kama wao wenzetu hata siku moja uthubutu. Ona Vodacom walibadilisha doti hii, NBC ligi wamebadilisha twiga, wamemweka mweusi. Sasa na sisi tunaomba tu kama ni bodi ya ligi inasimamia haya mashindano, watuheshimu kwa kadiri inavyotakiwa. Hawa watoto wavae nguo inayoendana na sisi wenyeji wa mchezo. Kama tunaenda huko kwenye viwanja vingine family life, lakini katika mechi yetu watuvalishe watoto, hawa watoto wavalishwe jezi ambazo angalau sisi hazitubughudhi.
Shukrani sana.
Asante, asante.